Kwa jina naitwa Yasin Ngitu, natokea Bongo5. Swali langu linakwenda kwa Diamond. Mara nyingi wasanii wa Bongo Flava wamekuwa wakipata mikataba mbalimbali, deals, na wamekuwa waoga kuweka wazi thamani ya mikataba yao. Na kwa level uliofikia, tukikuona kwenye picha, kwenye brand kubwa kama hizi, bila shaka itakuwa ni mkataba mnono. Uone sasa labda ni wakati sahihi sasa kwa wewe kuonyesha njia sasa, utuambie deal hili lina thamani gani ili makampuni mengine yatie heshima na kuhitaji kuingia mkataba na wasanii. Swali langu ndio hilo.
Naomba nichokoze kidogo. Huyu ni mhandisi au mtu wa TRA? Tunaweza kupata jibu.
Bwana Yasin, unajua kikubwa na kizuri, faida ya hii sabuni kwenda kuleta msaada mkubwa na kutatua matatizo ya uchafu wananchi wangu. Masuala ya riziki, wakati mwingine hivi vitu tunafanya kwa sababu ya vikifika mtaani basi inasaidia familia zetu, wadogo zetu, wajomba zetu wanaokaa huko Tandale. Kwa hiyo kusema dili ni ya thamani gani sio vizuri, usielewe. Na ila tu cha muhimu kujua kwamba nikikwambia kitu chenyewe ujue chenyewe, nikikwambia hii sabuni jua ni sabuni. Yaani ukiona nimekuletea bidhaa yote nikikwambia yenyewe, basi jua yenyewe na ikimbilie haraka, kwa sababu ukichelewa maduka yanakuwa yameisha. Asante sana.
Yasini, nadhani swali lako ni zuri sana la kutaka kuweza kuwapa elimu watu wengine jinsi gani wanaweza kupata kuweza kufanikisha endorsement au vipi. Swala kila siku sio pesa tu. Kuna sisi tunafanya biashara nyingi sana, tunafanya biashara ya muziki, tunafanya festival, tuna media, vitu vingine. Kuna kitu kinaitwa barter trade. Kiangalie siku zote, usiangalie tu pesa. Ndio maana tumesema tumeangalia bidhaa kwanza, na hii bidhaa tumeanza kuongea nao, nakumbuka toka mwaka jana tumepelekeshana nao mbele nyuma mbele nyuma mpaka tumekubaliana katika terms ambazo zenye manufaa pande zote mbili, ndiyo tuweze kufikisha kitu ambacho kwa jamii ambacho kinaweza kunufaisha. Kwa hiyo siku zote usiangalie hela tu. Kwa hiyo wananchi wanapata nini na wewe mbele ya wananchi utafaidika na nini?
Wananchi wanapata kitu gani? Mfano kitu kimoja, mfano kuna kitu ambacho kinauma, mimi t-shirt yangu ya mtumba nimenunua bei rahisi, alafu sabuni ukanunua hela nyingi, sabuni ukanunua itakuwaje? Sio, umeelewa? Kwa sababu kwa mfano kama mimi maisha yangu kwa kweli ambao nyumbani kwetu Tandale ilivyo, tunaingia pale sokoni Tandale, sijui Manzese kule Ilala, tunanunua nguo zetu za mtumba kwa sababu kidogo inakuwa cheap. Sasa ukimuuzia sabuni bei ghali, na maana mikia anapofua unisulubu, sio kitu kizuri. Kwa hiyo Nice One imekuja kwa sisi, itatusaidia zaidi.